Mkapanda. Karibu Bena.
Sawa bana, mimi bahati mbaya mimi jina langu ni halali kabisa, sio la bandia. Kwa hiyo mimi naitwa Bernard Boniface, na hata huko kipindi wananioji ili jina nililieleza na hakuna ndichopindisha, na siko nje ya nchi, niko ndani ya nchi kabisa. Kwa hiyo mimi hilo kwa kweli kwenye maake mimi ni mtu ambao ninamtumikia Mungu na naamini kabisa kwamba Mungu ndo aliyotuambia tusiogope. Sasa mimi mtu ukitaka kuniuzia uoga, kwa kweli uoga nimeshavuka level za kuogopa, maake yale ambayo niliyapitia yanatosha pia kuniongezea kitu. Unajua kuna kitu ambacho mtu mnaweza ukafanya ukahisi kama unawatengenezea watu wa uoga, kumbe wewe unaendelea kuwakomadha watu. Mimi nimekamatwa tarehe 29, ilikuwa tarehe 29 majira kama ya saa 8. Muda huo ndo fukuto fukuto, mitandao imezimwa hapo na nini, fukuto fukuto hapo tunapita pita hivi na hivi na hivi, nikakamatwa pale. Nikakamatwa, kumbe nilikuwa nafuatiliwa simu zangu kwamba nilikuwa nafuatilia Mange Kimambi na nini na posti na nini, kwamba kuna posti ziko mle kwenye simu, mambo mengi. Wakachukua simu zangu. Zuri, simu zangu mimi zilikuwa zina mambo mengi, zilikuwa ina maana vitu vingi vilikuwa open. Wakaona kweli, wakakuta mle nilikuwa nafuatilia Mange Kimambi, wakakuta kuna maposti mengine mengi humo na nini, mambo kibao. Wakanikamata pale, nikapigwa sana pale siku hiyo, nikawa nimepelekwa Central. Lakini siku ile ni kwamba watu tulikaa mle kituoni siku tu ambao tuliingia mara kwanza, tulikaa kama siku 5, siku 5 zile tatu za moto ambazo ulikuwa hamna kuonja kitu chochote, yani siku 3 za moto hamna kuonja kitu chochote. Tulikuwa tunakunywa maji ya mle ndani ya chooni mle, na choo kimejaa maji, tunakunywa maji mle, maji tukayageuza tukawa tunaita biliani. Tukaanza mle. Mimi kwa sababu ni mtu ambao namtumikia Mungu, isitoshe nikabidi kwamba pale sasa hapa nikabidi nianze kuwatia watu moyo kwa neno. Nikaanza mle kufungua vipindi vya ibada na nini. Watu wengine walikuwa wamepoteza matumaini, wengine wanaanguka wanazimia kwa sababu ya hofu. Nikaona hawa watu, maana mle tulikuwa kama watu 60 hivi. Sasa nikaona hawa watu ni kwamba nikiendelea mimi kuendelea na mimi hapa nani tutanani, maana watu wanazimia, wengine walikuwa wanatumia dawa za nani za maambukizi hizi na nini. Kwa hiyo watu wamekosa dawa zao, wamenini, wanaeleza pale, wanakuambia yani ukieleza pale ni kutakana matusi, wao wajinga. Kwanza wenyewe wanahofia huko, wanasema jamani, familia zetu wanakimbia kwenda familia zetu huko, wanaenda kwenye majumba yetu, jamani, hebu nenda ni yani sento wenyewe wanapigana tena maskari wenyewe kwa wenyewe, yani ilikuwa ni vurugu tupu kwa sababu hofu ilikuwa nyingi, wao wamejaa hofu kibao. Yani huko mle tu ndani mle unasikia yani ni vurugu vurugu. Kwa hiyo wenyewe mara nini, wengine wanatoroka, wengine wanaenda kuangalia kwanza familia zao kuokoa. Kwa hiyo sasa huku ukimwambia mtu swala la kula, yani unafuatwa mle, nani huyu anaongea mambo ya kula, nyinyi mmenani sijui nini, yani kelele. Kwa hiyo watu ikabidi bana, sasa bana, hapa ni kwamba mimi nikamwambia jamani, tuishi kwa neno. Maana hapa kama watu ndugu wengine wanatafuta miili wameshakosa, hawajui kwamba sisi tupo au vipi. Kwa hiyo kinachotakiwa kwanza tupige neno. Tukaingisha mle ibada, tukaanza ibada, tukapiga ibada, watu kidogo neno likasema bana, mimi nitasimama upande, mimi ni Mkristo nitasimama, kama yupo Muislamu na asimame upande wa Uislamu. Mimi nikipiga zangu naona kuja unapiga rakaa, maisha yanaenda. Kwa hiyo tukaendelea mle, tukaendelea tukaendelea tukaendelea, tukaishi, afu upendo ukaja kwa wingi sasa. Ikawa yule mtu ambao ni kwamba tunaona ni kwamba tunamtia moyo, tunampisha sehemu ya kulala. Maana nini? Kwamba yule ambaye amelegea sana tunamweka chini ya nani, sehemu ya kulala tunampisha. Mbana majeraha, mimi mwenyewe nilikuwa nimeshatoka nimepigwa pigwa miguu, yani humu haitembei vizuri. Basi unaona mwenzako akija mla watu walikuwa wamekuja wanachakaa, yani wamechakaa, mtu amepigwa pale, hamna cha hospitali wala nini, yani ilikuwa neema. Yaani mimi watu niliowaona wa majeruhi mle, mimi nikasema kwa kweli Mungu ametuumba kwa udongo wa thamani sana. Kama mtu anaweza kufikia kiasi hiki na bado ana survive kwa muda hawezi kufa. Ah, sasa Mungu ametuumba kwa matirio ya thamani sana. Kwa hiyo basi tukakaa mle. Baadaye sasa ikaja siku hiyo ndo tunataka tuhamishwe tupelekwe kwenda kuojiwa sasa kwamba Kuhojiwa maana mle kama mimi nilikuwa nimewekwa kama leaders, ma leaders sisi tulikuwepo wengine kama watu saba hivi kwa Mwanza, kama watano hivi. Hasa mimi ndio nilikuwa kwamba ma leaders tukakamatwa pale kwanza kupeleka, mimi nilikuwa nimeweka saa yangu, saa na simu mbili na nini, nataka kuchukua pale saa. Ase jamaa kaja kanipiga, yani hamna kuuliza kitu ulichoweka pale, yani unapigwa, nikapigwa teke, kapigwa piga paka jicho. Sasa hivi natumia miwani, maana kidogo kuna shida kidogo ya macho, lakini sio mbaya, maana miwani yenyewe kwa sababu ndogo ndogo tu, maana kulikuwa na kovu kidogo lilikwangua, mambo yakakaa vizuri. Kwa hiyo bana, jamaa alikuja pale, yule askari kanipiga piga piga, ile kuuliza tu saa yangu na simu, simu na uji nini nini na nini, piga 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 piga. Sasa mimi nikaa nasema kwa sababu mle watu tulipokuwepo, tuliposikia watu wengi, tuliposikia jamani, watu kulala sijui saa ngapi, ushirikiano nini, watu tukashangilia, tukajua kwamba jeshi limeshachukua nchi. Watu tukaingia "Hee!" Tukashangilia sema se kwa kweli bana, Mungu amesaidia, Mungu amesaidia, tukapeana tano. Se tulipokuja sasa kutolewa pale, tukaona sasa maaskari tena wamepata moto sasa, baada ya kuwa wameona kwamba ndio mkakati kwamba kwenda kuapishwa, rais anataka kwenda kuapishwa aseni ase sasa ndio walipata moto maaskari pale, yaani tulipigwa pigwa, unarushiwa kwenye nani, unarushiwa, unabebana mna nini na nini, tukapelekwa sasa kwenye central kubwa, maana tulikuwa tumewekwa kwenye central, tukapelekwa kwenye central kubwa, tukafika mle tukakutana na wengine sasa kuhojiwa, sisi tukapelekwa kwenye kuhojiwa sehemu maalum. Kulikuwa mle ndani kulikuwa na wanajeshi kama wanne na usalama wa taifa. Mimi nilikuwa nimezungukwa kama watu wengi wengi, nafikiri kama 20 na hivyo wamezunguka meza. Kwa hiyo pale ukifika pale, ehe, Bana Bernard, tunaomba kwamba simu zako tumeshazikagua zina kila kitu, naomba usipindishe maneno yoyote, tueleze kama jinsi ilivyo, yaani usisumbue. Kwanza wale wa askari wadogo wananipiga mle, kuna watu wakubwa mle. Sasa ukienda kuwasumbua, tunaomba ueleze jinsi ilivyokuwa kwenye simu yako. Mimi nikasema hamna shida, mimi wala sina sababu za kuwasumbua. Nikaenda sasa, nimekuta wengine wameshapigwa. Mimi sikuandamana, nilikuwa napita tu, mimi napiga wewe sijui pu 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 pu. Mimi nilikuwa napiga, watu hawaelezi, sasa wanapigwa tu, wanapigwa tu. Wake wengine walikuwa mimi nilikuwa napita, sijui nilikuwa naenda wapi, yani wale ambao wanasema hawaelezi maelezo vizuri, yani walikuwa wanapigwa sana. Mimi nilipofika pale nikasema hamna shida, mimi kwa majina nikajitambulisha kwa majina yangu Bernard Boniface Mkama. Mimi kwa kweli ni kweli kabisa, sababu za kuandamana, msukumo wa kuandamana ilikuwa kwa sababu ya bandari zetu kuuzwa, watu kutekwa, mahakama kutokuwa huru, nani, mbuga zetu za wanyama kuuzwa, kuuziwa watu. Mimi hiyo ndio msukumo pekee mimi ambao nani, maana ni kwamba nchi hii mpaka tumefika hapa, wazee wetu wakina Nyerere huko na nini walisafa pia. Kwa hiyo sasa na mimi na sisi wenyewe ndio wakati wetu wa kusafa. Kwa hiyo sisi, mimi nimezaliwa kwa wakati huu. Kwa hiyo kama mimi nimezaliwa kwa wakati huu lazima nifanye kitu. Na mimi ni passion yangu toka nikiwa mdogo. Mimi kwenye swala la haki hata shuleni nilikuwa naona mtu ambao ni goigoi, yani nikiona kama mtu anapigwa, yani mimi ugomvi wangu mwingi nilikuwa naingilia hasa kununua kesi za watu ambao naona kwamba huyu hajiwezi afu anaonewa. Yani mimi ni passion yangu, nimezaliwa tu hivyo. Kwa hiyo mimi nikawaambia pale wale kuwepo masoja wamepiga kininja na wengine wengine pale. Kasema mimi hiyo ni passion yangu, mimi hiyo ni passion yangu. Hebu tuambie nani yuko nyuma yako? Nikasema kwa kweli mimi sina mtu nyuma yangu, sina mtu nyuma yangu, mimi ni mwenyewe ni passion yangu hii. Yaani ni kwamba sina mtu. Sasa hilo ndo lilifanya kwamba ile kutokutaja mtu tukaendelea mateso pale, akazidi ning'inizwa juu, pigwa, unapigwa pingu, unawekwa juu, unaning'inizwa. Kuna limti, yani kuna nani linakuwa kama yani lungu moja hivi linashikwa kwa mikono miwili, unapigwa huku umening'inizwa juu na pingu zimening'iniza, yani paka unachubuka, yani paka saizi humu miguu yangu kidogo kama kuna damu zimevilia kidogo, lakini navaa viatu vitu vizuri na naitembea tu kama kawaida. Kwa hiyo yani ilikuwa ni kipigo mpaka mwili wote ukafa ganzi. Alafu ukimaliza hapo naambiwa ruka ruka, alafu unaandishwa tena naambia hebu tuambie nani yuko nyuma yako. Ehe, mbona tunaona hapa kuna mtu ambaye una chati chati nao sijui na nini, mara mbona tunaona hapa message sijui za Pambalu ulikuwa na nani, sema Pambalu mimi nilikuwa namuuliza tu kama kiongozi wangu, lakini sio kwamba nilikuwa kuna mambo yoyote ambayo, angalieni kama yeye alijibu kitu chochote. Mimi tulikuwa tunaongea naye, mbona tunaona message za huyu nani. Kwa hiyo watu wote ambao ulikuwa unajaribu na wanakuuliza, nisema hawa watu ulikuwa na nani anga, mimi sina mtu yoyote nyuma yangu, mimi niko mimi kama mimi. Wewe unatudanganya, unatudanganya, unajua huyu nyinyi msimchukulie poa, huyu ni mtu tena nini nini, unarudi unapigwa unapigwa unapigwa. Mimi nikamwambia jamani, sikilizeni, mimi nimeeleza hiyo ndio passion yangu. Kwa hiyo mimi hapa kama yuko mimi ambao yuko nyuma yangu labda ni Mungu tu, maana mimi nimezaliwa hivyo. Kwa hiyo mimi siwezi kujieleza kwamba nijieleze, mimi nimezaliwa, ni passion yangu iko hivyo. Mimi ni maisha yangu haya. Kwa hiyo mimi naishi kwenye nani naishi kwenye passion yangu, sio kwamba eti nafanya maigizo wala sifanyi msukumo wala kwa misimko yoyote. Mimi nimezaliwa hivyo. Haki ninapoona sehemu yoyote ambapo panaminywa haki, yani napata msukumo tu ambao mimi siwezi kuelewa. Kwa hiyo mimi naweza kusema kwamba ndio niko hivyo. Basi walipohoji yule, kuna bwana mmoja yule mwanajeshi mmoja akasema, bana, hebu mwacheni kwanza tulia hapo. Akamleta jamaa mmoja naye alikuwa na nani yake ameandika Samia must go, alikuwa ameandika ujumbe wake pale. Yule naye kwanza walipokuwa na nioji hoji pale, wakawaambia oh, mara chama gani, wakawa nauliza. Nikasema mimi kwa kweli sina chama kiuhalisia, mimi sina chama, ila ni mtu wa haki, ni mtu wa haki. Ehe, kwa hiyo wewe kwenye nchi hii unapenda nani? Anasema mimi kwa kweli passion yangu mtu nao muamini ni Tundu Lissu. Mimi ni Tundu Lissu na muamini Tundu Lissu amejipambanua na nini, amejipambanua. Kwa hiyo mimi niko. Kwa hiyo mahojiano yalikuwa ni mengi. Akaja mtu mmoja na alikuwa ameandika, yeye alikuwa na kadi ya CCM humo, naye akapigwa pigwa kidogo na nini. Kwa hiyo ilikuwa ni vurugu, lakini nimeona pale mnaongelea kuhusu kwamba watu kulikuwa na mambo mengi, yani haya mambo kuhusu watu kuuawa, yani ilikuwa kuna vitu vingi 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 sana vilivyosababisha. Kuna wengine yani walikufa, wengine kwa njaa, kwa sababu ya kutokupelekwa, mtu analetwa mle ana majeruhi anafia mle mle, yani mambo yalikuwa ni mengi. Lakini cha ajabu mimi nilichokishangaa kwamba kipindi tuko Central mle kuna watu ambao walikuja mle ni ndugu yake ni mwanajeshi mkubwa, wengine walikuwa wanakuja wako mle. Yani ndio ujue kwamba haya mambo sijui watu hawafikirii. Unajua sisi Watanzania wote ni ndugu. Kwa hiyo kulikuwa watu mle, kaka yake kama kuna mwingine sijui alikuwa anafanya ofisi ya rais, alikuja pale mara moja tu nikaona mtu sijui nyota ngapi akaja kumuuliza kuna mtu anaitwa sijui nani na nini, akatolewa haraka haraka akatolewa haraka haraka, na jamaa alikuwa anasema mimi kakaangu analia pale, kakaangu sijui yuko kwa nini, mimi kakaangu sijui yuko mimi mwingine sijui anasema hivi. Kwa hiyo mimi naweza kusema kwamba haya mambo nyinyi mnaweza kuyaelezea tu kwamba haya kwa vifo vya tarehe 29 vimegusa paka watu ambao wako serikalini. Kuna ndugu zao ambao wameuliwa, ila hawataki kueleza, na ndio maana hili swala nyinyi msione hivi kuna mambo mengi ambayo yanayotokea nani yanaenda kuzaliwa. Kama mlishaangalia, kuna movie moja inaitwa Brido Max. Brido Max ni kwamba kuna tabia kama hizi hizi ambazo zinaendelea kwenye nchi yetu zilikuwa zinafanyika kipindi hicho. Wakorea walikuwa Wakorea walikuwa wanatawaliwa na Wajapani. Kuna kundi fulani ilikuwa linaitwa Kishokai. Kishokai ile ilikuwa ni makundi ya matajiri ambao walijiunganisha wakawa na icontrol serikali ya Korea, ambao na Wakorea ndio walikuwa wanatoka kuomba udhamini kule Japani. Kwa hiyo Japani wakawa wanaleta matajiri wale vishokai, wakawa wamejenga wametengeneza mle hali ya kumanage nchi. Kwa hiyo baada ya Korea wakaanza kujipambanua, ndio wakatengeneza kundi la Blido Maxi. Blido Maxi kulikuwa ni mtu ni daktari, lakini ni daktari ni Blido. Kulikuwa ni mtu ni mwalimu, lakini akawa ni Blido. Kulikuwa na mtu yuko ndani ya jeshi, lakini ni mwanaharakati. Likazaliwa kundi hilo ni kwamba kutokana na ule uonevu, kwa sababu nayo kulikuwa na mtandao kama huu tunaouona. Unajua sisi ndani ya Tanzania ina sisi tuna vishokai ambao wanamcontrol rais, ambao wanamcontrol, yani rais anakuwa anatembea kufata na wale mamemba wanaosema nini. Kwa hiyo ni kwamba hiyo ndio shida sana kwenye nchi yetu. Kwa hiyo Hawa watu baada wa kujiorganize kulizaliwa na harakati za ndani kwa ndani, yaani mtu yuko, acha sisi tunaoongea, yaani kulikuwa ni mtu yuko ndani ya system kabisa, ni kwamba anapambania kuiokoa nchi yake, anapambana. Na tulikuwa tunaona kwamba ile ukiangalia ile Korea kwamba kuna Brido, kuna bwana mmoja alijifanya kichaa, lakini akaa ni mwanaharakati na kaka yake alikuwa yuko ni askari na akawa anamuinda kwamba huyu mwanaharakati anamuinda, kumbe anamuinda mdogo wake. Mwisho wa siku akamuua. Alipomuua anakuja kujua kumbe nimeua mdogo wangu. Vita ikaanza kuzuka. Kwa hiyo humu tunauana hii vita ya ndani kwa ndani bila kukutana na watu wene, bila kupata watu wenye hekima ni shida. Unaweza kukuta kwamba umemuua dada yako, umemuua kaka yako kwa sababu tu ya uchu wa madaraka, umemuua ndugu yako kwa sababu tu ya uchu wa madaraka. Kwa hiyo wao kama wanasema kwamba wanaendeleza mwendelezo wa kuua, maana hii ripoti ukitaka kuiangalia ni kwamba kama inasema kwamba imtoe mtu yote sadaka, ni kwamba wamelinda watu wasitolewe sadaka ili waendelee kujitoa kuilinda serikali, kwamba wakiweza kutolewa sadaka watu wataona mbona tumepambana, tumepambania, leo hii wametutosa. Kwa hiyo kutazuka lawama, kutazuka mpasuko. Kwa hiyo wanalindwa ili waendelee kuilinda serikali. Sasa mwisho wa siku unapoilinda, Mungu naye alivyo ajabu, anakuja kumwachilia mtoto wako au mdogo wako ndio anakufa, alafu wewe ulikuwa unailinda serikali au mtoto wako tena unampiga kwa risasi we mwenyewe, baadaye kuja kuangalia kumbe nimepiga, kama jinsi ilivyokuwa kwa Brido Max. Kwa hiyo mimi naweza kusema kwamba tunakoelekea kunaenda kuwa na hatari, maana Mungu huwa anapenda kuwa watu wanapotaka kuwapiga wafalme anawanyang'anya maarifa, anawanyang'anya hekima, wanaanza kugongana wao kwa wao, anawanyang'anya ufahamu. Yaani wao wanaona kwamba wanaongea kwa hekima, lakini kumbe ni kwamba ndio maana kwamba unaona kwamba hata yule mzee anavyoongea, nyinyi mnaweza kuona, sisi hapa wenye macho, maana Mungu ametupa uwezo wa kuona, ndio tunaona kwamba yuko long, lakini yeye anaona kama ametumia hekima kubwa sana kuwakilisha, yaani ametumia uwezo mkubwa wa mwisho. Hata unavyoona tu IQ yake, yani kama vile ni mtu ambao analazimisha kuyatengeneza mambo, lakini yakija kwa watu anapoyafikia kwenye masikioni yanaonekana kama mbona mambo mepesi sana. Kwa hiyo Mungu ndio huwa anafanya hivyo, na tunaona sasa hivi kwamba taifa kwa kweli sio siri kwamba tunaenda pazuri sana, tunaenda pazuri kwa mtu ambaye hawezi kuwa na macho ya kuona ya macho ya rohoni ya kuangalia, unaweza ukaona kama sasa nchi inaenda kunani, kwamba ndo tunaenda gizani. Hamna, hapa ndo tunaelekea kwenye nuru. Kwa hiyo mimi naweza kusema kwamba mimi nashukuru sana katika hii, tuendelee kupambana, tuendelee kupambana, kuongea pasipo kuchoka. Maana hawa wanacho nani, watawala wote ambao wanatawala kwa mabavu, silaha yao kubwa huwa ni kuwapandikizia watu uoga. Yaani wakishafanikiwa kuwapandikizia watu uoga na nyinyi mkaogopa, imeshaenda. Wewe ukiona kama mimi nimekamatwa au nimetekwa, nimeuliwa kwa sababu ya kuongea hivi, yaani wewe ndio kupitia mimi mzaliane muwe hata 200, muwe 200, yani muendeleze, sio eti kwamba eti baadhi kwa sababu Bernard, jamani, Bernard wamemnani, sasa ngoja na sisi zalianeni muwe hata 500 tena kupitia mimi, yaani mwende mbele, sio muogope. Yani tukupambane, tupambane, tupambane ili taifa paka hapa unavyoliona hapa kufika hapa, na wala msijione sisi tumezaliwa kwa wakati huu hivi. Kwa nini wewe uko hapa? Kwa nini uko hapa? Sisi tumezaliwa kwa sababu ya wakati huu. Nilikuwa nasikia siku ile wa Irani wanaongea kwamba sisi tutapambana maana tumezaliwa kwa wakati huu. Ni kweli, unapokuwa kitu kinakuja na wewe bado unaishi, ujue umezaliwa, hicho ndio Mungu alikuweka ili upambane nacho. Kwa hiyo unapokuwa unakikwepa wewe unakwepa wajibu wako, unakwepa majukumu, na unapokuwa mnafiki, ina maana utakuja kuulizwa.
Ani.
Sisi tumezaliwa wakati huu kwa makusudi.
Yes, Time kulala. No what?
Tumezaliwa wakati huu kwa makusudi. Mimi nakumbuka kauli ile ya Tundu, unajua Tundu Lissu,
Moderator, mshusheni huyo, mshusheni huyo chini, anapiga kelele.
Tundu Lissu watu wanamuona kama mwanasiasa, lakini mimi namtazama kama nabii. Mimi kwa mtazamo wangu namtazama kama nabii. Alitoa mfano mkubwa kipindi kile anajinadi, anasema kwamba Musa kuwafikisha wana wa Israeli Kanani, baadaye akaja akampa kijiti Yoshua, yeye ndio akawafikisha.
Ile point ukiangalia na wakati huu utaona kama Tundu Lissu ni zaidi ya mwanasiasa, ni mtu ambao Mungu amempa vitu vya tofauti. Unajua watu kuwatambua watu eti, unajua sisi na sisi sijui tuna roho ya kuabudu mizimu eti mpaka mtu afe ndio tunaanza kumuona usamani wake. Sijui tuna roho ya kuabudu mizimu kwa sababu mtu akifa ndio tunaanza kumwabudu. Huyu mtu inatakiwa tumpambanie hivi, yani hii ni tunu kubwa sana kwenye taifa letu. Ni mtu ambao ni kwamba anaji na kweli mimi hapa sio kwamba eti siasa, mimi siasa hata kule niwaambia kipindi wananioji kwamba mimi walinioji kwamba wewe ni nani kwenye Chadema, nikasema mimi nimeshiriki kumpitisha Vincent Nyerere Musoma kipindi akiwa mgombea Vincent Nyerere pale Musoma, tukampambania tukanini, baadaye akanani, baadaye nilivyouona siasa za ndugu yangu, mimi siwezi kumchukia naye kwa wakati wake amefanya vizuri Mbowe, lakini nilivyoona zile siasa nikaona hizi siasa haziwezi kutufikisha popote. Mimi nilikaa neutral tu, nikawa nimetulia, nikawa nasema mambo ya siasa haya na mambo mengine hebu ngoja niachane nayo. Lakini mimi huyu kwa sababu ni mtu ambao naona kama ni mtu wa passion yangu, Tundu Lissu mimi namuona kama ni mtu wa passion yangu, yani ni mtu wa passion yangu, yani yeye ni kwamba haki wewe kuna taifa hili kuna mtu anasema anaweza akasimama akasema kama nishawahi kutoa rushwa, mtu asimame na aseme na watu wanakosekana, kama nishawahi kutoa rushwa kwenye halaiki ya watu, nani anaweza akasimama hivi akasema eh? Kwa hiyo mimi kwa kweli sio siri, ni mtu ambao ninamkubali Tundu Lissu. Mimi na mtoto wangu hapa amezaliwa kipindi mwanamke wangu anamfuatilia kipindi alikuwa na mimba, nimemuita kwa jina hilo. Ninampenda yani na feel passion yake, yani namuona ni mtu wa tofauti sana. Kwa kweli ni mtu ambao tuendelee kumwombea sana sana sana. Ni mtu ambao kwamba ni zawadi kabisa ya Tanzania, ni zawadi kwenye taifa hili. Kwa hiyo mimi nafikiri ni kwamba naweza kusema kwamba ukweli kwamba taifa letu, hata siku ile mimi nilijua kwamba ile hotuba itakuwa imeambatana na neno, kila sentensi neno samahani, kila sentensi neno samahani, kila sentensi neno samahani, lakini nilivyoona kwamba haijaweza kuambatana, yani watu hawana toba ndani ya mioyo yetu, ndani ya mioyo yao, pamoja na yote yale, ina maana kumbe wamejiandaa tena, yani wajakoma, wako tayari kuendeleza. Ukimwona mtu atubu, ujue kwamba ana maslahi na ule uovu, ana maslahi na ule uovu, sio kwamba ameacha, ataendelea. Ndio maana ya kuto kutubu. Mtu ambaye atubu, ina maana ni kwamba bado ana mpango wa kuendelea. Sasa atatubuje wakati ana mpango wa kuendelea? Kwa hiyo hicho mnapokuwa mnaongea mjue kwamba kabisa kwamba kama roho ya toba haipo kwenye mioyo ya viongozi, kwamba bado tuna wakati mgumu. Kama jinsi mwenyewe Tundu Lissu mbeba maono alivyosema, sasa hivi ndio tunaenda kwenye siasa za nguvu. Kwa hiyo bado tuna wakati mgumu, lakini ndani ya wakati mgumu humu ndio huwa Mungu anapenda kujitokeza kwenye nyakati ngumu. Mungu hapendi kujitokeza kwenye nyakati za mayai mayai. Si mtainua tu akili zenu mtasema tulipambana tulinani. Mungu anapenda wakati mgumu ndio huwa anajidhihirisha yeye. Kipindi Musa anaenda kuwatoa wana wa Israeli, amewatangazia kwamba jamani, mimi nimekuja kuwaokoa. Farao aliongeza mateso, aliongeza mateso zaidi. Watu wakapigwa, wakanyimwa na chakula, wakapigwa, wakafanya kazi jua, mpaka wakaanza kumlalamikia Musa kwamba kwa nini sasa umekuja kutuelezea haya mambo? Si ungetuacha tu, wani usingeweza kueleza. Sasa mbona kama vile umechokoza, hata hatunyimwi chakula. Kwa sababu gani? Ni kwamba hapo ndio Mungu anapenda anapochochea uovu unapozidi kuongezeka, ndio anataka ajitokeze yeye. Kwa hiyo mimi naweza kusema kwamba ukweli kabisa, ila tunamshukuru kwa kweli magereza. Sisi tulipokelewa magereza kama mashujaa kwa kweli, tunashukuru. Unajua ndani humu serikali, ndio maana nasema sisi tulipokelewa kama mashujaa. Tulipofika pale wakafurahi watu se kwa kweli paka tukaletewa, yani tukatafutiwa chakula usiku bana, wapeni onani, wapeni chakula, wapeni chakula, wapeni chakula. Tulipokelewa kama watu wa nani, na mimi hilo lilinifariji sana kwamba kumbe kuna watu bado wanapenda haki, hata kama bado wako kwenye mikono ambao nani, lakini watu wanapenda, bado wanapenda haki, hata wao wanafili haki. Kwa hiyo mimi naweza kusema kwamba taifa letu kwa kweli tuna mapito makubwa sana, na hii ndio madhara ya kutokuwa na katiba. Maana ukiangalia kwamba Chande, hivi mtu umefika pale kuwa paka jaji mkuu, unashindwa kulinda brandi yako, unashindwa kulinda.
Bernard, Kaka Bernard, habari kaka Bernard,
Naam.
Umezungumzia kwamba ulikuwa magereza, mlikuwa gereza gani na mlikuwa mpo wangapi?
Butimba tulikuwa Butimba, tulikuwa watu 300 na kama 300 kama na 60 hivi na 30, tulikuwa watu 300 na
Na wote wameshatoka?
Walikuwa wamebaki kama watano ambao wao sijui walikutana, sijui wameiba injini, sijui injini za nani, wao wametoka na wenyewe vijuzi kati hapo, walisema sijui walichukua injini. Unajua tena umenikumbusha, unajua katika hivi vitu miongoni mwa watu waliokamatwa kulikuwa pia na visasi ndani ya vyama, yaani kuna watu ambao wana CCM kwa na CCM walikuwa pia na visasi. Kwa hiyo mtu ambao alikuwa labda huyu ndo alikuwa anampinga naye anatafuta namna ya kumkandamiza, yaani alikuwa na yani kwenye tukio hilo anatumia namna ya kumkandamiza. Na kuna wengine yani kutokana na machafuko yale, kuna wengine wametumia hata visasi. Mtu alikuwa anajua kwamba huyu siku hiyo anamfuata hata nyumbani kwake anaenda kumuua, yani ilikuwa ni vurugu tupu. Ilikuwa vurugu vurugu tupu, na ndio maana wengine walikuwa wanafuatwa mpaka kwenye majumba, wengine walikuwa wanafuata wapi. Kwa hiyo wengine walikuwa wanatumia visasi, lakini sio kwamba ni watu baki, ni wale maana bunduki inamilikiwa kwa sheria zetu za nchi, bunduki ni serikali ndio inatoa idhini ya kumiliki silaha. Kwa hiyo silaha ina maana ni kwamba kama waliuawa kwa silaha, ina maana ni kwamba ni silaha ambazo zimetoka ndani, hata kama nimetoka kwenye mikono ya mamlaka.
Na hii ya kutupa na hii ya waliopeleka baadhi ya maiti wakawa wanazikimbiza ziwani, hii vipi, imekaaje?
Hii mimi siwezi kueleza, siwezi kuielezea sana, maana mimi kauli tu ambayo nilikuwa nasikia kwamba maana pale kulikuwa na kauli tu nilikuwa nasikia kwamba sasa baadaye ndio tulikuja kuulizana hivi, mbona kana kauli kisiwa sijui kisiwa kisiwa, nilikuwa nasikia tu kwamba bana huyu tu anaulizana pale, huyu vipi sijui nini na nini. Sasa sielewi huko kulikuwa na nini, lakini hilo sikuelewa kisiwa kinamaanisha nini, maana hata mimi ni miongoni mwa watu ambao nilipita kwenye kuulizwa kwamba maana nilipotolewa pale sasa muda huo nachechemea, siwezi kuulizwa, siwezi kutembea, siwezi nini, nikasikia wanaulizana pale, huyu tunampeleka wapi? Au tunampeleka kule kisiwani, tunampeleka kisiwani. Lakini mimi nikaokolewa na mwanajeshi mmoja akasema, bana huyu bana, kwa sababu mweleza, hebu mpelekeni tu kwa wenzake huko. Kwa hiyo sasa hicho kisiwa ndio sielewi kwamba kilikuwa kinahusika na nini, ila tulikuwa tunasikia tu hizo kauli za kisiwa.
Asante sana kaka Bernard, kwanza tukupe pole kwa changamoto yote ambayo umepitia, kwa sababu haya ndiyo mapambano ya nchi yetu, na kila mtu ambaye ana mapenzi mema na nchi atapita hiyo njia ngumu, na wengi wetu tunaweza tukaumia sana, lakini wachache wanaweza wakanufaika kupitia sisi hapo baadaye. Kwa hiyo nikupe pole kwa njia zote ambazo umepitia. Sasa hivi ni saa 5 na dakika 47. Saa 6 kamili tutafunga kwa sababu tuko hapa tangu saa 9, kwa hiyo tuna masaa zaidi ya 8 tuko hapa. Kwa hiyo pole sana. Kwa hiyo unaweza ukamalizia sasa, na nikupe pole, lakini baada ya hapo ukimalizia, tutamaliza watu ambao wapo kwenye queue na wale tuna watu wengi sana wanafuatilia YouTube. Kwa hiyo documentary yetu ya leo tulisha iposti katika mtandao wetu wa YouTube kule Mo 29 TV na watu wanaendelea kuiona kule. Kwa hiyo wote tukitoka hapa watu 300 twende kwenye Mo 29 TV YouTube. Kila mtu ukifika pale acha komenti yako, tupate komenti za kutosha ili video yetu iweze kwenda viral hapo baadaye. Kwa hiyo ukifika pale sio uangalie tu, acha komenti yako pale kwenye YouTube, itakuwa ni jambo jema sana. Lakini pia watu wa kule Facebook, watu mpaka sasa Facebook wameangalia watu 91,000, ni watu wengi sana. Facebook wanaupiga mwingi. Hapa TikTok mpaka sasa tayari wameshatazama watu 10,300 hapa TikTok, lakini YouTube kule tutaangalia mwishoni wakati tunaelekea kufunga. Kwa hiyo Boniface, malizia kwa kifupi then alafu tuendelee na mtu mwingine. Pole sana, najua ni upambanaji katika nchi, lazima tupitie njia ngumu kama hii.
Sawa.
Karibu.
Kwa hiyo mimi naweza kusema kwamba Tusichoke wala tusiweze kuvunjika moyo, maana kama wao wanafanya midahalo na sisi kama hivi tufanye bila kuogopa. Nimeona jamaa yangu hapa Nusa anasema kwamba wanatuwinda, wao wache watuwinde. Sisi walioko, yani walioko upande wetu ni wengi kuliko wao. Maana kama nilivyosema kwamba hao waliokufa, usidhanie kwamba eti kwamba hawa maiti waliokufa kwamba hawako kwenye system, ndugu zao hawako kwenye system. Wengine walikuwa wanapigia, wengine paka walikuwa nafoka mle kwamba mimi kakaangu, yani kwa kwamba nitamchukia, yani yuko huko kwenye nani na nisaidii chochote. Kwa hiyo ni kwamba moja kwa moja ni kwamba hawa waliokufa kuna ndugu zao wako kwenye system kule, na damu huwa ni kwamba huwa inaendelea kuongea, inaongea kwenye ardhi, inaongea kwenye inafuatilia kwenye vinasaba. Kwa hiyo vile vinasaba kama ni ndugu au mdogo wake, ni kwamba hawezi kuendelea kutumika akiwa na amani moyoni, wakati anajua hiyo serikali anayoitumikia ndugu yake alikufa. Kwa hiyo sasa hivi hawa ndani ya serikali wenyewe tu wametengeneza mablido maxima fighter wengi sana ambao wako ni wasili ambao wanaweza kuwa wakimya, sio waongeaji kama mimi ninavyoweza kuongea au kama ndugu yangu Twa unavyoweza kuongea au kama nani unavyoweza kuongea, lakini wapo chini na wanapambana kabisa kuhakikisha kwamba kutokukubali hii hali. Kwa hiyo mimi naweza kusema kwamba tuendelee tu kwamba kupambana, tuendelee kuongea tunapopata nafasi. Ni kwamba kama wenyewe sisi tunaongea kwa midomo, wao wanaongea kwa bunduki, basi wenyewe waache waongee na bunduki, sisi tutaendelea kuongea kwa midomo, make ndio Mungu ametupa uweza wa kuweza kuwakilisha hisia zetu na kuweza kukataa uovu kwa kinywa. Mimi nafikiri naweza kuishia hapo.
Tu. Umeona? Na ndio maana kuna mtu wa kuandamana alifuatwa ndani na akauawa. Watoto wa mtaani Mwanza pale wote waliuawa wote. Nenda Mwanza sasa hivi uone kama utaona wale watoto wauza mifuko, wa sijui wa Kirumba pa, watoto waliuawa wote. Afu mtu anatoka tu anasema hivi hivi, hao waga wanafikiria kweli wanachokiongea? Eti kwamba watu walipewa mafunzo kabla kuingia. Where? Sasa hao polisi wanafanya nini? Ulinzi hilo ile au huo ulinzi unaotulinda sisi unafanya nini? Kama mtu anaweza akaunda genge lake akafundisha watu, nyie mko wapi? Kwa nini mje baadaye kusema? Tuna maswali mengi ambayo tunaweza tukawauliza, lakini kwa vile tuwapuuzie tuwaone kama ni wapumbavu tu, tufanye yetu, kwa sababu huna haja ya kubishana naye, yeye anatakiwa atoke. Unapoona tatizo, just try to figure the problem, do not fight.
Okay, Raika, Raika. Okay, naona muda kidogo tumwachie Boniface naye. Nakupa dakika 1 ufanye conclusion yako.
Asante sana. Yaani mimi yangu ni hayo. Kikubwa nashukuru tuko pamoja, lakini pia naomba nyinyi watu wakubwa muanze kupita miji kwa miji. Watu wana matatizo, watu wana matukio, wamekutwa na matukio. Kuna vitu Watanzania hawavifahamu. Sio kila Watanzania, kila mtu ana simu, kila mtu ana bando, hapana. Kwa hiyo mimi naomba tujiorganize, tuanze kupita nyumba kwa nyumba, tuwahoji wa mama, tuwahoji wa baba, tuhoji watu waliopotelewa na watu, watu wajue kila kinachoendelea. Kama huyu mtoto wa miaka 13 anaelekea miaka 19, this is very bad. So guys, we are here again together, we have to stand together. So tunaanza upya. Asanteni sana, nishusheni.
Okay, Raika, asante sana, asante sana Raika. Okay jamani, basi tutamkaribisha nani
Mwaka na wewe hupo umeishi, kwamba jua kwamba wewe ulizaliwa kwa wakati huu. Kwa hiyo unapoficha mapambano ukashindwa kupambana na wewe ulizaliwa kwa wakati huu. Hivi wale walioenda kwa wakati huu waliozaliwa wana mababu zetu walioenda kupigana na Idi Amini Nduli kwa wakati ule wao, na ndio maana ina maana nchi hii ingekuwa imechukuliwa kwenye mikono ya Idi Amini, lakini kwa sababu walipambana na babu zetu wakafia kule, wakapambana wakakomaa kwa ajili ya kuikomboa. Leo hii tumeingiliwa na mtu yuko ndani ndani mwetu.
Kwa nini tusiweze kupambana ili tuhakikishe kwamba huyu aliyoko ndani yetu ambao anatutafuna, ili joka linalotutafuna taratibu taratibu, linalotupiga taratibu taratibu, na aliko ndani kule ilikuwa ni kuvuka mara mto Kagera, hapa hamna cha kuvuka, ni ndani humu. Kwani tusipambane kuweza kutoa? Kwa hiyo mimi naweza kusema kwamba tupambane, tupambane.
Asante sana. Mungu akubariki sana. Thank you.
Amin.
Asante. Omnea karibu. Omnea karibu kwa dakika 3. Tunayafunga saa 6 kamili, then baada ya hapo wote tutatoka hapa tutaenda pale YouTube wa kuacha comment ataacha comment na baadaye tutaendelea na majukumu mengine. Kama kuna mtu atafungua live itaendelea, tutaendelea, lakini kia msingi nataka wote tukitoka hapa twende YouTube kwenye document hii ni ya kwetu sisi, lazima tuende tukaache comment na kushare pale. Karibu Omnea. Omnea. Okay, Miriam. Miriam.
Asante sana kaka Chwa, Sama, Nuruvazi na wengine wote na Watanzania wote tuliokuwepo hapa. Muda umekwenda, sitaki kuongea mengi kwa sababu sisi Watanzania wote ni waathirika wa hili janga. Kwa kweli linauma mpaka inasikitisha. Kwanza kabisa nawaomba Watanzania wote tuliokopo hapa TikTok, twendeni kwenye Mo 29 TV to subscribe. Usiende ukawache comment bila ya kusubscribe. Subscribe tupate mamilioni ya subscribe ili hii TV iende mbali, ili dokumentari yetu kila mtu imfikie. Usiweke comment kama uko sasa hivi YouTube unasikiliza hii live, please subscribe. Watu wote mlokuwa TikTok, tafadhalini subscribe kwenye Mo 29 TV ili tuendelee mbele. Lengine ndugu zangu, nimemsikiliza kaka Boniface hapa na wengine wote waliotangulia. Inasikitisha, inasikitisha kwa sababu mimi mwenyewe mdogo wangu hiyo Mo 29 alipigwa risasi ya paja pale Goba Center, lakini Mungu ni mwema, anaendelea vizuri. Kitu ambacho nataka nimwambie huyu mzee kwa ufupi tu, sitaki kuongea sana, sitaki kuchukua muda na wengine ili waongee, watu wamechoka. Yaani kwa ufupi, hichi chama kinachotawala kimabavu, Boniface anasema kwamba hawa watu hawaelekei hata kutubu, wanaotubu wanawacha. Hawa watu hawana dalili ya kuachia, ya kutoka kwenye madaraka, kwa sababu wako kwa kulindana. Kuna siri kubwa nyuma ya pazia. Jana nilikuwa namwambia rafiki yangu, usikute tunakaa katika nchi ya watu, hii nchi ilishauzwa. Yaani hawa watu wanaua, yaani wewe uone watu wameua mamilioni ya vijana, alafu anasimama mzee mmoja mwenye nywele kama kuku mdondo anasema amekufa 500. Huyu mzee nasema atakufa kifo kibaya, yaani atakufa kichwa kimegeukia nyuma, atakufa hawezi hata kujitawaza huyu mzee. Na hawajifunzi kutokana na makosa. Wamwangalie kiongozi mwenzao kule Zanzibar sasa hivi kipofu, kipofu, kufa hafi, cha moto atakiona. Kuna watu wanalia mpaka leo, wazee wamepoteza watoto wao, kina mama wanalia leo, machozi yao yanakauka kwenye mito, wamlilie nani? Alafu mzee mzima unasimama unasema wamekufa, waliokufa wametaka kufa. Wewe unamwogopa Mungu wewe? Wewe Mungu kakuweka, adhabu yako utaipata hapa duniani kabla hujaenda mbinguni. Nakwambia huyu mzee atakufa kifo kibaya kuliko Salmin Amour kule kipofu. Yule kipofu sasa hivi kufa hafi, cha moto anakiona. Na hawa ndo wanayekufaga kifo kibaya kwelikweli, yaani anaomba kufa na Mungu ampi umauti. Watanzania wote then tukasubscribe Mo 9 TV, tuko pamoja, 77 haipungui, inaongezeka. Asanteni sana, Mungu awabariki wote, pamoja sana.
Ah, warete
Lete kati.
Warete kati, warete kati kweli. Safi kabisa. Huyo ni dada Miriam, mzee wa mamlaka. Huyo sauti ya mamlaka kweli kweli, hajapata.
Sasa Sama,
Naam.
Watu 300 kule subscribe, waende wakasubscribe kule na waache comment kule. Watu haiwezekani. Hii video ni ya kwetu. Sasa wewe kama sherehe ya kwako, twende
Jamani, hilo neno nalo linanichanganyaga kusaiki nini? Ah, aga sitakagi hata aga nikilisema inani mix.
subscribe. Twende twende Mo 29 TV. Nimeweka kwenye, ukibonyeza kwenye akaunti yangu ya Twaha Mwaipaya utaona kuna linki pale. Wewe bonyeza, nenda pale subscribe kama huja subscribe.
View hiyo video ambayo tumeposti hapo, la baadaye acha comment yako pale, inakuwa sababu umesema ni nini?
Subscribe. Subscribe. Nimepatia.
Eh, safi sana hapo umepatia. Unaichapa haraka haraka, unajua kama uelewi unachapa haraka haraka.
Ila hata we Nikikutwinga ulipige chap chap hapo lazima uipate 40,000 hapo, nikikwambia fasta fasta uipate. Anyway jamani, na umesema ndio muda umefika, si saa 6 hiyo kwa huko nyumbani. Kwa hiyo
Sasa hivi tukutane wote pale kwanza, twende kwanza, inataka wote 300 tukitoka hapa twende pale Mo 29 YouTube, twende tukafanye jambo letu, kwa sababu leo ni siku yetu.
Hiyo ni kweli jamani. Mimi nimependa kitu kimoja, saizi zimeanza kurudi live zetu za heshima. Nilikuwa nafanya kadodosa tu wakati tupo hapa na kagua kagua, kuna watu wamekuja wa muhimu, kuna waheshimiwa wamesikiliza leo, waheshimiwa watatu ambao ni wa muhimu kabisa, wakubwa tu wa serikalini wametulia. Tuko vizuri, tuko vizuri. Yaani leo tumesikilizwa na watu wakubwa kabisa wenye wazifa wao serikalini. Kwa hiyo jamani, kumbe hizi live tukizitengeneza kwa muundo ambao ni wa kiheshima, watakuja na watu wengine wengi, watakuwa wanasikiliza. Wenye maumivu wanaenda kuumiza huko. Ndio maana mliona kuna wakati komenti za kutukana tukana zikawa nyingi, kwa sababu sisi hatuandiki matusi hapa. Hakuna aliyeandika matusi kwenye hii live, lakini matusi yanatoka wapi? Kwa vijana wa UVCCM. Kwa sababu gani? Hawawezi kujibu hoja. Hakuna mwana CCM anaweza kujibu hoja zaidi ya kukuambia pumbavu, lijinga hilo, lijizi. Ndizo nani zao, hawana nini. Hivi niwaambie wa Tanzania, mwana CCM akishakwambia hivyo, hebu angalieni ripoti tu ya CIG. Yaani mwana CCM asikujibu chochote. Ukitaka kujua wauaji wako CCM, hawana hoja ya kujibu zaidi ya kututukana, kwa sababu tumeisha washinda mbali sana. Kwa sababu watatuambia nini? Kama nchi ndani ya miezi 9 inapoteza trilioni 3, ni nchi hiyo miezi 9. Mwaka jana kwenye kampeni tulikuwa tunadaiwa deni la trilioni 107, sasa hivi tunadaiwa trilioni 110 ndani ya miezi tu. Alafu angalieni mvua imenyesha leo, mamitaro yote yamejaa. Kuna shule huko Mtwara ina walimu, ina wanafunzi 600, walimu wako saba. Nasikia hata choo wanaenda kunya kwenye majara mapoli. Hiyo ndo CCM. Alafu bado Makonda anakuambia eti ukiwatukana wazee unapata laana. Yeye aliyemkaba koo Warioba. Anyway, tusifike sana huko. Leo tunaomboleza, leo tunaomboleza. Nadhani muda ndio umeshafika wa kufunga live, ila kama alivyosema Bwana Twaa, tutakwenda wote ku size nini ku subscribe.
Subscribe na kucomment. Tunataka watu 300 wote tu, hizi comment pale sasa hizi pale naona kuna comment ziko 45.
Okay, basi jamani, twendeni kule, twendeni kule YouTube,
Mo 29 TV tukutane pale, twende YouTube tutafunga hapa wote twende YouTube.
twendeni twendeni YouTube. Hapa naona ndio imeshakwisha hiyo, lakini kwa kweli tumeupiga mwingi kuanzia saa 9.
Tukutane.
Imekuwa rekodi nzuri sana. Tumewaparalyze leo watu. Kama watu wameangalia wangapi Facebook?
Facebook 92,000 mpaka sasa.
Tumepiga mwe. Tuko vizuri, tuko vizuri. Jamani, nadhani wote hapo juu mnasikia. Maboi, unaweza ukaongea dakika moja moja basi jamani. Maboi kidogo tu. Salamu za kufungia live. Maboi kalala, Omnea amelala. Uhuru.
Constable Kenya.